No, Alhamisi nilikuwa hapa na nikasema ya kwamba ile tatizo kubwa ambayo tumekuwa naye hapa Pwani, tatizo ya mambo ya ardhi, ambayo wananchi wengi wanaishi katika mashamba ambao ni maskwota, kwa sababu wengine wako na title deeds ya hizo mashamba. Sasa nimetoa pesa ya serikali kununua hizo mashamba kutokana na wale mabwenyenye, ndio niwakatie nyinyi mashamba iwe yenu, muishi kama wenyewe wa hiyo maardhi. Tumeelewana? Na nilianzisha hiyo maneno Alhamisi, mpango mkubwa ya kupatia wananchi wa Pwani 200,000, familia 200,000 watapata titles in the next 90 days. Tuhakikishe ya kwamba tunaondoa kabisa ile donda sugu mbaya sana ambayo imegandamiza watu wa Pwani, mambo ya uskwota. Mtu anaishi pale hajui kama atakuwa hapo kesho, mwingine anakuwa evicted, mwingine anafurushwa. Ndio nimesema ya kwamba so that we can sort out the problem of land, kwa sababu wananchi wa Pwani walituambia ya kwamba shida yao kubwa ni mambo ya maardhi. Ni kweli ama si kweli? Na tumekubaliana na viongozi wenu wote. Mimi niko hapa na Hassan Joho, niko hapa na Mheshimiwa Mvurya, niko hapa na ndugu yangu Amason Kingi, niko hapa na Fatuma Achani, mbunge wenu Bwana Chiforomodo, na wabunge wote na viongozi wote wa Pwani, na tumekubaliana kwa pamoja ya kwamba tutaungana mpaka tuondoe shida ya uskwota pwani hii, watu wa Pwani waweze kuishi kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Nyie mnanielewa jameni? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na mimi nataka niwaulize ninyi watu wa Lungalunga, mimi si mgeni hapa Lungalunga. Kwani mimi ni mgeni hapa Lungalunga? Shule ya mpakani hapa si mimi nilikuja kuanzisha? TVET yenu pale si mimi nilikuja kuanzisha? Si nimekuwa hapa mara nyingi? Si nimekuwa hapa Shimoni? Si tumejenga port hapo Shimoni? Si tunajenga landing site pale Mwaepe? Si tumepanga dunia hii? Mimi nataka niwahakikishia kwamba safari hii nimesema, kwa sababu tumeunda serikali ya broad based, ile ya kujumuisha Wakenya wote, wale watu wa ODM, watu wa UDA, wananchi wote tuweze kukaa mahali pamoja, tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Jameni, watu wa Lungalunga, sijui kama tunaelewana. Nyinyi mnataka tuendelee na siasa ya zamani ya ubaguzi, ati pwani hii inawachwa nyuma siku zote, ati watoto wenu hawasomi kama watoto wa dunia ingine? Ndio nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hatutaki tena siasa ya ubaguzi, hatutaki tena siasa ya chuki. Tunaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nimesema nafanya kazi na hawa viongozi wote, tuunganishe Kenya na ile siasa ya zamani ya kubagua wananchi tuizime kabisa, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndugu zangu watu wa Kwale, watu wa Lungalunga, mnasema tutembee pamoja ama mnasema je nyinyi watu? Mnasemaje? Mnataka tuendelee na siasa ya zamani? Ati hawa wanaambiwa nyinyi mko na shares, sijui nyinyi hamuna shares, sijui nyinyi ni wa kabila hii, sijui ni wa pande ile. Hiyo ni siasa ya ujinga bana. Hii ni siasa duni. Sio kama tunaelewana. Si ndio? Ndio mnasikia hata wale wanajaribu kushindana na sisi hawana mpango kabisa. Sera hawana. Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni hawa watu ni mafala sana bana. Sasa niwaulize nyinyi. Niwaulize nyinyi watu wa Lungalunga. Wale jamaa mumeona barabara wamejenga sehemu hii? Sitima wanajua, kusomesha watoto wanajua, mambo ya SHA wanajua, mambo ya hii bahari wanajua. Wale watu maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Wale watu wako chini sana bana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi na nyinyi watu wa Lungalunga mnasema tuendelee, tuendelee na kazi. Sikizani, ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers, kwa sababu nimesema Sitaki mtoto wa Kenya tena abaki nyumbani bila kusoma, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo tunaweka pesa nyingi. That is why we have hired 100,000 teachers so that the child of every Kenyan aweze kwenda shuleni asomeshwe, ndio baadaye watoto wetu wakuwe sawa. Nyinyi mnanielewa? Nikasema vile vile hatutaki wananchi wahangaike na mambo ya matibabu. Ndio tukasema tunabadilisha ile NHIF. NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, lazima uwe na barua ya employment, lazima uwe na pesa ya kulipa. Ndio tukasema tubadilishe, tuwe na bima ya afya ambayo inajumuisha Wakenya wote, wale walio na kazi, wasio na kazi, wale wako na uwezo, wasio na uwezo. Sasa wewe mtu wa Lungalunga, kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Ile kazi ingine uniwachie mimi. Kazi ya kulipa gharama ya hospitali ni kazi ya serikali. Wewe enda hospitali utibiwe, upatiwe dawa, udungwe sindano, uende nyumbani. Mambo ya bili ya hospitali italipwa na bima ya afya ya SHA. Iko tu shida moja, iko tu shida moja. Mnasikia nyinyi watu wa Lungalunga? Niwaambie mahali shida iko. Nyinyi ndio hamjajisajili kwa SHA. Mumejisajili kwa SHA? Hebu nione wale wamejisajili. Lakini unaona kuna wachache hapo bado hawajajisajili. Na wauliza nyinyi ambao hamjajisajili, mko na pesa ya kulipa gharama ya hospitali? Mko na ng'ombe ya kuuza? Mko na shamba ya kuuza? Mko na mifugo ya kuuza? Kama huna basi wewe jisajili kwa SHA ndio mimi niweze kupanga mambo yao ya matibabu. Tumeelewana? Lungalunga hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tupange hii Lungalunga. Nimeambiwa kuna barabara inatoka hapa kwenda Godo iko mbaya sana. Pale bana nimeona kweli iko tatizo. Hiyo barabara lazima nifanye jambo. Nimeambiwa pale ni barabara ngumu kama ile ya kwenda mbinguni. Niliambiwa barabara ya kwenda mbinguni ni ngumu sana. Ama so hiyo barabara nimeambiwa na huyu Chiforomodo nitapanga mambo kwa hiyo barabara. Sawa? Ndio tuweke hapo maneno, tupange hiyo barabara ipitike kwa sasa na baadaye tuweze kupanga mambo ya kuweka changamoto kubwa. Si ndio? Tuko na miradi kadhaa tumekubaliana na gavana wenu vile tutapanga mambo ya maji, kwa sababu sehemu hii ikiwa kame maji inapotea kupotea, si ni kweli? Kwa hivyo nimewasikiza kwa makini na itafuatilia, kwa sababu ni lazima tutatue matatizo yale ambayo yanakumba wananchi pale mashinani. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa hapa Lungalunga, tumekubaliana tutembee pamoja. Nifanye kazi na Fatuma Achani, nifanye kazi na Chiforomodo, na huyu Salim Mvurya, na Hassan Joho, na Bwana Kingi. Sisi wote tuwe timu moja. Hebu nione wale watu wanasema tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo Lungalunga mnasemaje? Ati Lungalunga mnasemaje? Ati Kwale mnasemaje? Hebu nione tu tamu ya watu wa Kwale, tu tamu ya watu wa Lungalunga. Basi kwa sababu bado tunaenda mpaka Kilifi.